Amjambo na karibu wapendwa wote watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Hii ni media online ambayo inaendelea kupeperushia habari za ukweli kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha tunakuomba una subscribe na comment na kushare. Mfransa anasemaka unajiabonner, una commente ukitujuza unafuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, au unapartager na wengine waendelee kupata habari zetu za ukweli. Hii ni Kwetu Kivu Media ikikupatia habari za ukweli asubuhi, mchana, asubuhi inakupatia habari mbili kwa siku, mchana na magharibi. Unaweza ukatuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp na tukakuunga na grupe yetu ya Kwetu Kivu Media ambayo inaendelea kupeperushia habari za ukweli toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza gusa kutitre nikakupeleka mara moja kwenye description, na hapo chini kuko link ambayo itakupeleka moja kwa moja kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ili kuendelea kupata habari zetu za kila siku za mchana na magharibi. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tukupashe. Marekani imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya kikao cha dharura leo Alhamisi Agosti tariki 21 mwaka 2025 kujadili hali ya usalama inayozidi kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito huu unakuja wakati ambapo mapigano makali yanaripotiwa kuendelea kati ya waasi wa M23 na wanamgambo wa Wazalendo ambao ni muungano wa makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyanzo vya kidiplomasia vinathibitisha kuwa mkutano huu unalenga kushughulikia wimbi jipya la ghasia ambalo limezidisha kwa kiasi kikubwa mgogoro wa kibinadamu katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Hali imekuwa ya wasiwasi hasa katika wiki za hivi karibuni kufuatia ripoti za mauaji ya raia na kuongezeka kwa watu waliokimbia makazi yao. Ripoti ya hivi karibuni majuzi kutoka kwa shirika la Human Rights Watch iliyotolewa Agosti tariki 20 mwaka 2025 ilielezea kwa kina mauaji ya halaiki yaliyofanywa na waasi wa M23 karibu na hifadhi ya taifa ya Virunga. Matukio haya ya kikatili pamoja na mapigano yanayoendelea yanasemekana kuwa kichocheo kikuu cha wito wa Marekani kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka. Mapigano kati ya M23 na Wazalendo yameongezeka katika maeneo kadhaa, huku kila upande ukijaribu kudhibiti maeneo muhimu ya kimkakati na kiuchumi. Wazalendo, muungano usio rasmi wa wanamgambo wa ndani, umeibuka kama nguvu muhimu katika kupambana na M23, mara nyingi washirikiana na vikosi vya FARDC. Ushirikiano huu, ingawa unasaidia katika baadhi ya operation za kijeshi, umezua maswali mengi kuhusu uwajibikaji na mustakabali wa makundi yenye silaha. Hali ya kibinadamu inasalia kuwa mbaya sana, huku mamilioni ya watu wakikadiriwa kuwa wamekimbia makazi yao na wanahitaji msaada wa dharura. Mashirika ya misaada yameonya mara kwa mara juu ya ugumu wa kuwafikia waathiriwa kutokana na ukosefu wa usalama na miundombinu duni. Kikao cha Baraza la Usalama kinatarajiwa kupokea taarifa kutoka kwa wakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bintou Keita. Wanachama wa baraza wanatarajiwa kujadili njia za kupunguza ghasia, kulinda raia na kuhimiza suluhu ya kisiasa za mzozo huu. Maswali muhimu yanatarajiwa ni pamoja na uwezekano wa kuweka vikwazo zaidi kwa pande zinazohusika na ghasia na kuongeza msaada wa kibinadamu kwa maeneo yaliyoathirika. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi jirani kama Rwanda ambayo imekuwa ikishutumiwa na Umoja wa Mataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuunga mkono waasi wa M23 watafuatilia kwa karibu matokeo ya kikao hiki muhimu. Jumuiya ya kimataifa inasubiri kuona ikiwa Baraza la Umoja litaweza kutoa azimio lenye nguvu na la pamoja ili kusaidia kumaliza mzunguko wa Unaoendelea kuathiri maisha ya mamilioni ya watu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika eneo la Walikale, eneo ambalo limekumbwa na miongo kadhaa ya migogoro ya silaha, wenyeji wa groupment ya Waloa Loanda bado wanasubiri kwa hamu kuanzishwa kwa kituo rasmi cha polisi cha kwanza katika historia yao. Licha ya juhudi za kuimarisha uwepo wa jeshi la polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo PNC katika maeneo mengine ya Walikale, Waloa Loanda inasalia kuwa eneo lisilo na uwakilishi wa serikali katika masuala ya usalama, hali inayolazimu raia kutegemea njia mbadala za kujilinda. Groupment ya Waloa Loanda kilichoko ndani kabisa ya eneo ya Walikale kimetajwa na wachambuzi wa masuala ya usalama kama eneo jekundu kutokana na kutengwa kwake na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha. Hali hii ya ukosefu wa usalama wa kudumu imesababisha changamoto kubwa kwa maisha ya kila siku ya wakazi ambao wanakabiliwa na vitisho vya unyang'anyaji, utekaji nyara na aina nyingine ya ukatili. Ripoti kutoka taasisi za utafiti zimeonyesha kuwa hapo awali viongozi wa kimila katika eneo ya Waloa Loanda walilazimika kuomba makundi ya wanamgambo wa ndani kama vile Maimai Kifuafua kufanya kazi kama jeshi ya polisi eneo hilo ili kulinda jamii. Hali hii inaangazia ombwe kubwa la usalama lililoachwa na kutokuwepo kwa vyombo rasmi vya dola. Kwa miaka mingi ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umekuwa ukifanya kazi ya kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kuimarisha utawala wa sheria, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati na ukarabati wa vituo vya polisi katika eneo la Walikale. Hata hivyo, manufaa ya miradi hii bado haijafika katika eneo ya ndani zaidi kama Waloa Loanda. Kuanzishwa kwa kituo cha polisi katika groupment hii kutakuwa na umuhimu wa kihistoria na kiishara. Kwa mara ya kwanza wananchi watakuwa na mahali rasmi pa kuripoti uhalifu na kutafuta haki, hatua ambayo inaweza kupunguza utegemezi kwa makundi yenye silaha na kuanza safari ya kurejesha amani kati ya raia na serikali. Kuwepo kwa polisi pia kunatarajiwa kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika eneo hilo lenye utajiri wa miasili, kwani usalama ni kigezo muhimu kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Wakati mipango ya kupanua uwepo wa polisi inaendelea kujadiliwa, wakazi wa Waloa Loanda wanaendelea kuishi katika hali ya sintofahamu, wakitumai kuwa siku moja ahadi ya usalama kutoka kwa serikali itatimia na kuleta amani ya kudumu katika eneo yao. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limetoa ripoti ya kutisha likiwashutumu waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda kwa mauaji ya kinyama ya zaidi ya raia 114 katika vijiji 14 na maeneo ya kilimo karibu na Binza katika eneo la Rutshuru, Kivu Kaskazini. Ripoti hiyo ilitolewa Jumatano Agosti tariki 20 mwaka 2025, imeeleza kuwa mauaji hayo yalitokea kati ya tariki 10 na 30 mwezi wa Julai mwaka 2025. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu, imesema kuwa wengi wahanga wa mauaji hayo ni wa kikabila la Wahutu, huku kukiwa na idadi ndogo ya raia wa kabila ya Nande. Shirika hilo imeeleza wasiwasi wake mkubwa kwamba waasi wa M23 wanalenga kimakusudi raia wa Kihutu wanaoishi karibu na maeneo yenye ngome ya waasi wa FDLR. Kitendo hiki kwa mujibu wa ripoti kinaweza kufikia kiwango cha mauaji ya kikabila. Mashambulizi ya kikatili ya waasi wa M23 dhidi ya raia, wengi wao wakiwa Wahutu, wanaonyesha kuongezeka kwa ukatili katika mzozo huu, ilisema sehemu ya ripoti hiyo. Kuwepo kwa ulengaji wa makabila maalum kunazua hofu na mauaji ya kikabila katika eneo la Rutshuru. Uchunguzi wa shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu Tegemea mahojiano na manusura, mashuhuda, wanaharakati wa ndani na vyanzo vingine vya kuaminika. Ripoti imeeleza jinsi raia wasio na hatia wakiwemo wanawake na watoto waliovamiwa na kuuawa katika nyumba zao, mashambani na hata walipokuwa wakijaribu kukimbia. Madai haya yanakuja wakati ambapo Umoja wa Mataifa nao umeripoti matukio hayo hayo. Mapema mwezi huu, ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ilitoa taarifa ikisema kuwa waasi wa M23 waliwaua takriban raia 319 katika mashambulizi kadhaa yaliyotokea mwezi Julai katika jimbo la Kivu Kaskazini. Shirika la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikishtumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Hata hivyo, ripoti za Umoja wa Mataifa na shirika mingine ya kimataifa imeendelea kuonyesha ushahidi wa msaada wa kijeshi na kifedha kutoka Rwanda na kundi hilo la waasi. Kufuatia ripoti hii ya shirika la Umoja wa Mataifa ya kutetea haki za kibinadamu, kumekuwa na miito mipya kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza shinikizo kwa Rwanda na M23 kusitisha mara moja mashambulizi dhidi ya raia na kuhakikisha wale wote waliohusika na ukatili huo wanafikishwa mbele ya sheria. Hali ya kibinadamu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa mbaya, huku mamilioni ya watu wakikabiliwa na ukosefu wa usalama, njaa na magonjwa kutokana na mzozo unaoendelea.
Hali ya mvutano na sintofahamu ilitawala katika ukumbi wa jiji ya Lubumbashi Jumanne Agosti 19 mwaka 2025 kufuatia kuzuka kwa mabishano makali kati ya naibu meya wa jiji hilo na kundi la madiwani kutoka manispaa ya Kampemba. Tukio hilo imeibua maswali mengi kuhusu hali ya utawala na uhusiano ndani ya serikali ya mtaa. Ingawa taarifa za awali zilizagaa zikielezea kuwepo kwa hali mbaya ya hewa katika eneo hilo, ripoti za hali ya hewa za kimataifa zilionyesha kuwa jiji la Lubumbashi lilikuwa na hali ya jua yenye ukungu siku hiyo, hali ambayo kwa kawaida haitafsiriwi kuwa mbaya. Hali hii inaashiria kuwa hali mbaya ya hewa iliyotajwa ilikuwa ya kisiasa zaidi kuliko hali halisi ya anga. Kulingana na vyanzo vya vilikuwepo katika eneo la tukio, mvutano ulianza pale naibu meya alipowasili ofisini kwake na kuwakuta madiwani wa manispaa ya Kampemba wakiwa tayari katika kikao na meya wa muda wa jiji. Inaelezwa kuwa madiwani hao walikuwa wamefika katika ukumbi wa jiji kuwasilisha malalamiko yao kuhusu kile walichokitaja kuwa ni uingiliaji wa naibu meya katika maswala ya utawala wa manispaa yao. Mmoja wa madiwani hao ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa kuhofia usalama wake alidai kuwa naibu meya amekuwa akifanya maamuzi yanayohusu manispaa ya Kampemba bila kuwashirikisha hao, jambo ambalo ni kinyume na taratibu za utawala bora. Tumekuja hapa kwa amani kumuona meya wa muda ili atusaidie kutatua changamoto hii. Hatua hii tayari kuona mamlaka yetu kama walalamishi wa wananchi inapuuzwa, alisema diwani huyo. Hata hivyo, hali ilibadilika na kuwa ya mvutano baada ya naibu meya kuingia na kutaka kujua sababu za kikao hicho kufanyika bila yeye kumtaarifu. Majibizano makali ya maneno yalizuka huku kila upande ukimshutumu mwenzake kwa kukiuka sheria na utaratibu. Ilichukua muda kwa meya kwa kushirikiana na maafisa wengine wa jiji kuwatuliza na kuahidi kushughulikia swala hilo kwa kina.
Kumekuwa na mjadala kuhusu kauli inayodaiwa kutolewa na spika la bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Vital Kamerhe kuhusu makubaliano ya Washington na azimio la kanuni za Doha, akisema tumegundua kuwa hii haijabadilika sana, juhudi lazima zifanywe. Hata hivyo, baada ya utafiti wa kina katika vyanzo mbalimbali vya habari na taarifa rasmi, Kauli hii mahususi haijapatikana katika hotuba zake za hivi karibuni wala katika taarifa zozote rasmi. Uchunguzi unaonyesha kuwa kumekuwa na taarifa za uongo zilizosambazwa kuhusu msimamo wa Kamerhe dhidi ya makubaliano hayo ambazo zilikanushwa rasmi. Makubaliano ya Washington yaliyotiwa saini kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanalenga kuweka msingi wa amani wa kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa malengo yake makuu ni kusitisha mapigano, kuheshimu mipaka ya mamlaka na mamlaka ya kila nchi na kuwanyang'anya silaha wanamgambo. Makubaliano haya pia yanahimiza ushirikiano wa kiuchumi hasa katika sekta ya madini kama njia ya kukuza amani na ustawi pande zote. Kwa upande wake, azimio la kanuni za Doha ni makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 chini ya upatanishi wa Qatar. Azimio hili linasisitiza umuhimu wa kusitisha mapigano na kuhakikisha usalama wa raia na kuweka utaratibu wa kuwanyang'anya silaha wapiganaji na kuwajumuisha katika jamii. Pia linatoa wito wa kuwezesha wakimbizi na wakimbizi wa ndani kurejea makwao kwa usalama. Msimamo wa Vital Kamerhe na muktadha wa kisiasa. Ingawa kauli mahususi iliyotajwa haijathibitishwa, Vital Kamerhe amekuwa na msimamo tofauti hadharani kuhusu juhudi za amani. Katika baadhi ya mikutano ya kimataifa imeonyesha kuunga mkono mazungumzo ya utekelezaji wa makubaliano ya amani. Hata hivyo, akiwa nyumbani, wakati mwingine ametoa kauli zinazoonekana kuwa na msimamo mkali zaidi, jambo ambalo wachambuzi wa siasa wanasema linalenga kuwaridhisha raia wa Kongo ambao wamechoshwa na mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katikati ya mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kauli ya mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa Charles Onana imezua mjadala mpana na kusisitiza hali tete inayowakabili wa Kongo. Katika taarifa yake iliyosambaa mitandaoni, Onana alisema kuwa Wakongo lazima waelewe kwamba wako peke yao. Ikiwa hawatachukua jukumu, watakuwa wakimbizi katika nchi yao wenyewe. Kauli hii ya Onana imekuja wakati ambapo mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda yamepamba moto katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huku mamilioni ya watu wakikimbia makazi yao na kukabiliwa na uhaba mkubwa wa mahitaji ya msingi. Charles Onana ambaye anajulikana kwa msimamo wake mkali dhidi ya uangaliaji wa kigeni katika masuala ya Kongo, anaonekana akitoa wito kwa raia wa Kongo kuamka na kuchukua hatima ya nchi yao mikononi mwao. Wanaomuunga mkono wanaona kauli yake kama wito wa uzalendo na umoja wa kitaifa dhidi ya kile wanachokiita kama uchokozi kutoka nje. Wanasema jumuiya ya kimataifa imeshindwa kuleta suluhu ya kudumu na hivyo ni jukumu la Wakongo wenyewe kulinda nchi. Hata hivyo, kauli ya Onana pia imekosolewa na baadhi ya watu wanaomuona kama mtu anayechochea mgawanyiko na chuki. Wakosoaji wake wanamtuhumu kwa kuwa na maoni yake yanayopingana na uwepo wa jamii fulani na kupuuza ugumu wa mzozo wa Kivu ambao una mizizi ya kisiasa, kiuchumi na kikabila. Hali ya sasa kwenye medani ya vita kwa sasa, kundi la M23 linaendelea kushikilia maeneo muhimu katika jimbo la Kivu Kaskazini, ikiwemo mji wa kimkakati wa Goma ambao waliteka mapema mwaka huu. Juhudi za kidiplomasia na za kikanda na kimataifa, ikiwemo mazungumzo ya amani yaliyokuwa yakifanyika jijini Doha, Qatar, yamekwama, huku pande zote mbili zikilaumiana kwa kukiuka makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano. Umoja wa Mataifa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameonya juu ya kuongezeka kwa vitendo vya ukatili dhidi ya raia, ikiwemo mauaji, ubakaji na uporaji unaofanywa na makundi yote yenye silaha.
Zaidi ya milioni 2.5 yamekimbia makazi yao kutokana na wimbi jipya la mapigano na kusababisha janga kubwa la kibinadamu. Wakati serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiendelea kuituhumu Rwanda kwa kuwapa silaha na kuwaongoza waasi wa M23, Rwanda imekanusha madai hayo mara kwa mara, ikidai kuwa mzozo huo ni suala la ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Marekani na Umoja wa Ulaya imetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kuheshimiwa kwa mipaka ya kimataifa. Katika mazingira haya ya sintofahamu, mateso na mateso kwa raia, kauli ya Charles Onana inaakisi hisia za kukata tamaa, lakini pia hamasa ya kujitetea miongoni mwa baadhi ya Wakongo ambao wanaishi wametelekezwa na dunia katika vita hii inayoonekana kuwa haitakuwa na mwisho. Mustakabali wa eneo la Maziwa Makuu unaendelea kuwa mashakani huku matumaini ya amani yakififia kila kucha.